Nawe oyebisa nanu nga nani oyo bana nanga na nsima babenga papa, nani babenga papa? Aristote, Elvis, nani babenga papa?
Wanaharakati wa haki za wanawake nchini Rwanda wamesitisha tamasha la nyota wa muziki wa Kongo Koffi Olomide kwa tuhuma za ubakaji na unyanyasaji wa kingono anazokabiliwa nazo katika mahakama za Ufaransa. Mwezi Disemba, mahakama ya Paris itatoa uamuzi wa rufaa iliyoombwa kwa mashtaka dhidi ya nyota huyo ambaye alikuwa amepatikana hatia hapo awali, lakini amekuwa akikanusha madai ya wachezaji wake wanne wa zamani. Juliette Karitanyi, mwanaharakati mjini Kigali, anasema kumruhusu Koffi kutumbuiza nchini Rwanda itakuwa kutoheshimu waathiriwa unyanyasaji wa kingono. BBC ilizungumza na waandaaji wa tamasha, lakini hawakuzungumzia madai ya wanaharakati hao. Inauma zaidi kwamba tunamruhusu mtumbuizaji kutumbuiza hapa, ili hali leo Alhamisi Rwanda imezindua siku 16 za harakati za kutokomesha unyanyasaji wa kijinsia, Bi Karitanyi aliambia BBC. Wengine kwenye mitandao ya kijamii hata hivyo wanasema kuwa hakuna msingi wa kisheria kumzuia nyota huyo wa rumba kutumbuiza nchini Rwanda. Vincent Karega, balozi wa Rwanda nchini DRC Congo, amesema kuwa kwenye Twitter kwamba mapokezi makubwa yanamngoja nyota huyo mwenye umri wa miaka 65 huko nchini Rwanda. Wakati Emma Uwingabire, mkazi wa Kigali, anaiambia BBC kwamba ni kinyume cha maadili kwa nchi ambayo inasema inawainua wanawake kumkaribisha Koffi Olomide. Naitwa Mchele The Great, hii ni IBM.